Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah waliyus salihin, wa ashhadu anna sayyidana wa azimana wa habibana wa qurrata a'yunina wa tabiba qulubina Muhammadan abduhu wa rasuluhu as-sadiqul amin imamul anbiya'i wa sayyidul mursalin. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karrim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali baitihi at-tayyibin at-tahirin wa ala sahabatihi al-ghurr al-mayamin ma sama sa'im wa qama qa'im. Amma ba'du, baada kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Tukiishi katika nuru za Ramadhani, yatakiwa mwezi usimalizike ila na viungo vyetu tumeweza kujua namna ya kwenda navyo katika kuvizuilia na mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayataki. Ikiwa ndani ya Ramadhani tumeweza kuzuia ndimi zetu tusizungumze urongo, tusizungumze maneno ya upuuzi, tusisengenye, tusitie fitna na kadhalika, iwe ndiyo maendeleo mpaka umri wetu kumalizika. Nuru kama hiyo ibakie, tuwe ni katika wale ambao wasema yale ambao ni mazuri zaidi. Na kadhalika masikio yetu, kadhalika macho yetu, kadhalika viungo vyetu vyote, mpaka kiungo cha siri ambacho kiko ndani ya mwili wa mwanadamu, nao ni moyo. Tutakapoishi namna hiyo katika mwezi Ramadhani na tukaendelea mpaka ikamalizika Ramadhani na tukaingia katika miezi mingine mpaka tukahitimisha umri wetu katika hali hiyo, ni dalili ya kuwa hizi nuru za Ramadhani sisi katika wale ambao tuliweza kuziteka, tuliweza kuzipata. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao ya Rabb. Wa ila ikiwa tumetoka ndani ya Ramadhani ama bado hatujatoka na tayari upuzi upuzi tushauanza, wenye makao ya kipumbavu tayari washaanza kuweka makao yao, wenye matembezi ya haramu tayari washakwenda kwenye matembezi yao, wenye mambo ambayo yaenda kinyume na sharia ya Mola Subhanahu wa Ta'ala tayari washaanza kuyapangilia, kwa sababu yeye bana mwezi uko kona huu unaenda kumalizika. Basi ina maana ni kwamba ni katika wale ambao tulifunga na hakuna tulichokipata isipokuwa ni kiu na njaa, na tulisimama kwa ibada usiku, hakuna tulichokipata isipokuwa ni kukosa usingizi, kukesha. Kwa hivyo nuru za Ramadhani zibakie, iwe athari yake katika viungo vyetu. Athari ya nuru za Ramadhani zibakie katika viungo vyetu, macho yetu, masikizi yetu, mikono yetu, miguu yetu, zote hizi ni katika jumla ya viungo ambavyo ni amana. Ni amana ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka katika miili yetu. Kututizama amana kama hii, tutaweza kuendelea nao namna gani? Tutaweza kuitumia namna gani? Tutaweza kuihifadhi namna gani? Tutaweza kumridhisha Mola kupitia amana kama hizi kwa njia gani? Ama tutakuwa ni katika wale waliokosa shukurani baada ya kwamba umepatiwa afia na Mungu, kisha afia ile ile Mungu aliyokupatia uenda kumwasia nao. Ama itakuwa ni katika wale waliokufuru neema za Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumsahau kabisa Mungu, kwa sababu mtu yuasi akatumia nguvu aliyopatiwa na Mola wake, lakini akawa huku yuakereka kwamba mimi nafanya maasi. Lakini kuna wengine wal iyadhu billahi mithlu albahaim, mfano wa wanyama, yani la yudrikun, hawatambui kwamba kuna Mola al-Khaliq jalla jalaluhu wa ta'ala fi ula, yeye ndiye ambaye ametuumba na yeye ndiye aliyetupatia neema kama hizi. Haitakiwi kwa mtu ambaye amebeba la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah kuishi katika hali kama hizo. Nuru za Ramadhani za athari ya taqwa idhihiri katika viungo vyetu. Macho tusitizame ila anapotaka Mwenyezi Mungu, masikio tusisikie isipokuwa anayotaka Mungu, ndimi zetu zisizungumze isipokuwa yale ambayo yatakiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, mikono isishike isipokuwa yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutaka tushike, miguu isinyanyuke tukaitembeza tukaipeleka sehemu ambazo hazifai. Wakati tutakapokuwa tumeghafilika na hayo, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni yule yule ambaye hashindwi na jambo. Kesho siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatusimamisha mbele yake na aanze kutuuliza masala, na katika jumla ya masala ambayo mwanadamu ataulizwa, atakhiari kutaka kumdanganya Mungu aliyemuumba. Pale pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aseme, alyawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Leo tumeyafungilia mbali makano yao. Alyawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim, itakaozungumza na sisi ni mikono yao. Tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum, na itawatokea ushahidi miguu yao. Wa tashhadu arjuluhum, kwa yale ambao walikuwa wakiyafanya, kanu ya'malun. Alyawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu ya'malun. Wakati itakapokuwa tumesimamishwa mbele Mwenyezi Mungu, mtu ashangae kwa nini mkono umezungumza ukanitokea ushahidi, apigwe na mshangao. Si ulimi unaozungumza, mkono ndio umezungumza. Mara ukasikia mguu wazungumza, mara asikia sikio lazungumza, mara asikia ngozi yake yote yazungumza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aeleza hayo katika Qur'ani, aseme mtu hapo apigwe na mshangao. Waqalu, waseme lijuludihim, kuziambia ngozi zao, lima shahidtum alaina, mbona mmetokeza ushahidi mbaya? Lima shahidtum alaina. Qalu, ngozi na viungo vyote viseme, antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay, aliyetutamsha ni Mungu mwenye kukitamsha kila kitu. Kwa hivyo sikutaka kwetu sisi kutamka, la, ni Mungu ndiye ametutamsha. Haya yatamkumba yule ambaye ameondoka duniani na hali ya kuwa nuru za Ramadhani hazikumfalia kitu. Ameondoka duniani hali ya kuwa tauba ya kutubia kisawa sawa mbele Mwenyezi Mungu hakuwa na haja nayo. Ameondoka na bado ayatamani yale ambayo ameacha, starehe za haramu, madanguro ya haramu, kesha za haramu, sehemu ambazo Mwenyezi Mungu aziteremsha na laana juu yake, yeye azitamani, atamani mwezi umalizike arudi katika mambo yake. Huyo ina maana Ramadhani haikumfalia kitu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuhifadhi na atupambe na nuru za Ramadhani, ibakie athari yake katika maisha yetu, ibakie athari yake katika viungo vyetu, ibakie athari yake katika jamii yetu, ili tuishi katika hali hizi mzuri anazozipenda yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala, mpaka tuhitimishe nazo hali kama hizi umri wetu, na tuondoke duniani hali ya kuwa mwisho wa maneno yetu, kwa kuwa ndimi zetu zimebakia katika nuru za Ramadhani, ibakie katika nuru ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Tuondoke na hali ya kuwa ndimi zetu zinyepesi katika kutamka kilima cha shahada. Tuwe ni katika jumla ya watakaoingia peponi waliozungumzwa na Bwana Mtume Muhammad, man kana akhira kalamihi fi dunya la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Yoyote ambaye ataondoka duniani na hali ya kuwa mwisho wa maneno yake ni la ilaha illa Allah, huyo atakuwa ni mwenye kuingia peponi. Mwenyezi Mungu wakati tunapomuomba dua kama hizi hashindwi kutujibu, walakin tuelewe jambo moja, wakati tuteremsha dua zetu kwa Mola wetu na yeye awe atushuhudia kweli hawa waja wangu wataka athari ya nuru za Ramadhani zibakie katika maisha yao. Walakini ikiwa tuomba twamlilia Mola na hali ya kuwa Mwenyezi Mungu haoni dalili yoyote ya kwamba sisi tunataka hizi athari za nuru za Ramadhani zibakie katika maisha yetu, zikite katika viungo vyetu, isitoke katika maisha yetu, Mpaka tupate Ramadhani nyingine, sinina baada sinina wa awaman baada awam, fi ta'atin min ghairi isyan, yani tubakie katika hali mzuri. Mwenyezi Mungu haoni athari kama hiyo kwetu sisi, haoni bidii kama hiyo kwetu sisi. Ina maana hata haya maombi ambayo tuyaomba Mwenyezi Mungu huwa akitutizama tu kwa macho mawili. Hawa warongo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asitujalie ni katika hawa warongo, atujalie ni katika wakweli waliotabikisha wanaoyaomba katika bidii yao ambayo itashuhudiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu atupatie, atutimizie. Zamani Mola Subhanahu wa Ta'ala atakapokuwa ametuona tuna bidii kuyataka haya tunayoyaomba, asili yake ni hizi anwar, nuru za Ramadhani ambazo toka mwanzo wa mwezi na kila usiku katika mwezi hunu, na kuna masaa ambayo yapita pana ataya, vipoa vya Mwenyezi Mungu anavyoviteremsha. Wakati atakapoona ile bidii tuko nao na hatujauaga mwezi tukautoka kabla mwezi haujamalizika, akatuona bado tumekangana katika ibada, tuendelea nazo, tuna bidii, pale tukinyanyua mikono, asa Mwenyezi Mungu aweza akatustiri. Mwenyezi Mungu atustiri kwa stara yake, atujalie ni katika waja watakao kuwa wepesi kuweza kuitikia mwito wake, kwa sababu atakayeitikia mwito wa Mwenyezi Mungu na akamlekea Mungu kwa maombi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yujibu da'wata da'i, hujibu maombi atakayemuomba wakati atakapomuomba, wakati atakapopatikana haya mawili kwake. Ya Rabb, kwa baraka ya nuru za Ramadhani, thibitisha athari zake katika maisha yetu, tuweze kutabikisha katika umri wetu uliobakia hizi nuru ambazo kwamba tumeishi nazo katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Wala usitupondoe Mola na njia iliyokuwa ya makosa, tuongoze katika njia iliyokuwa ya sawa, tuwe ni katika waja waliokunwa katika maglasi na maglasi ambayo umewanwesha waja wako waliokuwa wema, zikatulia nyoyo zao, zikapata thabati katika maisha yao ya hapa duniani na akhira, ukawawekea mazuri. Mwenyezi Mungu na sisi tujalie katika hao, atujalie Mwenyezi Mungu min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batila warzuqna ijtinabah. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wal afwa minkum wa as'ada Allahu awqatakum wa ila al-liqa.